Bana Diamond Platnumz ameweza kutushushia caption, lakini ni baada ya yeye kuweza kukimbiza huko katika wimbo wa Wa. Ameweza kuvunja tena rekodi nyingine, ameweza kufikisha milioni 10 kwenye YouTube kwa siku 7 tu kwenye video ya Wa. Exactly, moja pia kati ya kitu ambacho kimefanya basi tuone kabisa kwamba kwenye industry ya music tayari Diamond Platnumz ameshatengeneza jina fulani, lakini pia kwenye nchi yetu ya kibongobongo kitanzania ameshatengeneza jina fulani. Jana tuliona ile clip ya video rais wa nchi ya jirani 254 kule Kenya, Uhuru alikuwa ana enjoy anacheza kinomanoma, hii kituonyesha kwamba ye mwenyewe ameweza kuvutiwa na analikubali sana hilo lingoma. Though ni moja kati ya rais ambaye kwa namna moja ama nyingine sio kwamba anapenda sana burudani, lakini imeonekana kama alivutiwa sana na akauelewa wimbo wa Wa, ye mwenyewe akawa anacheza. Basi Diamond Platnumz akadondosha shout zake za nguvu kwa kuona kwamba hata watu wazito, watu wenye heshima zao hapa kwenye bara la Afrika Mashariki bado wana ile kuonyesha kabisa ya kwamba wanamkubali na wanapenda kitu ambacho wanakifanya. Sasa tukaona jinsi ambavyo alishare na sisi lile shangwe la Uhuru, lakini pia tukaona jinsi gani ambavyo ameamua tena kutushukuru sisi mafans kwa kuweza kumsaidia kufikisha au viewers milioni 10 kwenye YouTube ndani ya siku 7. Video ya Wa imekuwa ni tishio, video ya Wa imekuwa ni wimbo. Sasa hivi kila mtu anazungumza kinamna yake. Kuna moja kati ya story ambazo zilikuwa zinaendelea katika mitandao ya kijamii, oh, kuna watu wanajaribu kuzima Wa na story nyingine nyingi, lakini Wa ni moja kati ya video ambayo tayari imeshaingia kwenye masikio ya watu, kwenye macho ya watu, na watu wanazidi kuifuatilia, ukiachilia mbali kwamba amefanya na mtu ambaye pia ana upendo wake kwa upande wa pili kwa watu wa bara la Afrika na ulimwenguni kote. Tunamzungumzia Koffi Olomide, lakini bado anazidi kuonyesha kwamba anafanya vitu vingi vya kitofauti. Ameandika haya hapa Diamond Platnumz, nataka nikusogezee. Thank you for 10 million YouTube viewers within days on our #Wa video, my beloved fans. Afu akaweka kimoji cha kushukuru akasema thanks to Koffi Olomide official producer Nasda at IA Lizer Classic director Kenny Noel Giots at Mose Iyobo Emma Platt at Haiba Juni at Damiu Tam at Tonsa 66 and all Wasafi dancers and everybody behind this project. Ya, ndivyo ambavyo amezungumza kwa kuweza kushukuru. Kwanza tumeweza kumsaidia amefikisha hao 10 million viewers kwenye YouTube ndani ya siku 7, lakini akasema anashukuru pia kwa mafans wake, anashukuru kwa Koffi Olomide, anashukuru kwa producer Nasda, akasema at Lizer Classic, at director Kenny, at Noeli, akasema pia Mose Iyobo, Emma Platt, Haiba Juni, akamtaja pia Dumiu Mtamu, akamtaja pia na Tonsa 66, lakini pia akashukuru na wale madansa wote wa Wasafi na kila mmoja ambaye alikuwa nyuma ya hiyo project ikaweza kukamilika. Baadhi ya watu pia wamesema kabisa kwamba cha muhimu Diamond Platnumz anatakiwa kuwashukuru sana mafans kwa sababu ndio ambao wamemfanya ameongoza na ameendelea kuwa kiongozi, lakini pia aendelee kuishukuru industry ya music ambayo pia inatamani na ina uthamani na kuthamini kitu ambacho yeye anakifanya. Bana, mimi nimekusogezea hii story na niko kuonyesha ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz sasa hivi anazidi kusumbua na anazidi kufanya vizuri sana katika industry ya music, na sisi tumeona and we happy kwa hicho ambacho anazidi kukifanya zaidi na zaidi na zaidi, maana sisi tunaona shangwe kama lote, alafu tunaona jinsi gani ambavyo anazidi kusumbua na ameweza kuivunja rekodi nyingine haijawahi tokea ndani ya siku 7 nyimbo kushikilia viewers milioni 10. I say video ni moja kati ya video pendwa, video hatari kinoma noma. Lakini pia kuna ile story Madangote kama design fulani hivi, hatujajua ni utani ama ni really, lakini kuna moja kipia kati ya story ambayo yeye aliweza kumtonya Diamond Platnumz akamwambia hebu mwachie Rayvanny pia naye kidogo aringeringe arudi namba moja, kwa sababu ile ngoma yao kama inashuka inarudi inapanda, ndivyo ambavyo yeye aliweza kumuomba. Lakini Diamond Platnumz amezidi kushikilia rekodi hizo, na yeye ndiye moja pia kati ya mtu ambaye ana rekodi ya kipekee sana kwa Afrika Mashariki, lakini pia kwa nchi yetu ya Kitanzania anazidi kusumbua kinoma noma, and that's why nikakwambia watu wengi pia wanazidi ku appreciate kitu ambacho amekifanya. Mimi ni Tatina wako Waniana, cha muhimu subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia utana na notification kesho na pia ni siku. Bye bye.